We, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaendelea na story ya Esther part 2. Esther ambaye alichomwa na mubaba wake kwa nyumba. Na waambianga ogopa ndoa ya mtu ambaye ametoka. My previous video niliongea hiyo story, but I was just like talking. Kumbe ilikuwa the reality. Ilikuwa the reality. Sasa vile nimefuatilia hii story napata damn, kumbe yenye nilikuwa naongea ilikuwa ukweli. Sasa the house girl, yani huko Kenya wanawaitanga auntie. The auntie expose boss wake, of which for me siwezi kuexpose boss wangu no matter what, siwezi kuexpose boss wangu hata kama ni nini, ni kitu naweza ongea, maybe naweza ongea tu kitu kingine, lakini kumexpose venye amemexpose, very bad. Sa iko hivi sasa, hii ni through WhatsApp. Yeah, the maid told us the full story. Alikuja na petrol, bibi alikuwa ameenda kwa shop, akamuita vile alirudi, mzee akaambia maid aende chini kuosha manguo. Huko wana spray petrol kwa bedroom ya watoto, eti kuna kunguni. Kidogo kidogo tu akasikia tu sauti kukimbia, akapata jamaa amechomeka, akakimbia stairs, then kumbe alifungia mama bedroom. The lady amejaribu kulea huyo mbaba, alikuwanga makanga wa Nyamira Express na Esther alikuwa anatumia hiyo gari kuendea mzigo Nairobi, then they decided to date. We, hii ni moto. Aya, you know we are neighbors. I start at the same flat. I stay with the same flat at the same flat with that family. Apparently, this is the correct vision. Hakuwa na gas explosion either. There are an electric fuel failed. Jamaa alikuja na petroli. We, hii ni ngumu. Sasa so niliwaambia huyu mwanamke ndiye alilea huyu mwanaume, nyinyi mkakuja mkanirusha mawe. First of all, huyu bwana alipata huyu mwanamke akiwa anafanya kazi. Huyu bwana alikuwa anafanya kazi ya makanga. The audacity ya ku Damn, imagine Mungu amekubariki na bibi ambaye anafanya kazi zake, ambaye anakulisha, anakuvisha, anakunywesha, mnalala, mnatombana, and yet unamuua. Who does that? Okay. Hii, okay, let me tell you something. Wakati huyu mwanaume alikuja akaoa huyu mwanamke, the family of the boy hawakutaka huyu mwanamke. Okay, walikuwa wanasema ati huyu mwanamke ni mzee kushinda huyu mwanaume. Sasa kumbe huyu mwanaume alikuwa na bibi yake wakiwa wanaishi kama bado anafanya makanga wa Nyamira Express. Sasa huyu mwanaume alianza kufanyia bibi yake, mama ya watoto wake, madharau because amepatana na huyu. Sasa venye huyu alikuwa anakuja mizigo Nairobi, mimi naambia hiyo botike yenye ako nayo hiyo sio yake peke yake. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa amejipanga, yani alikuwa business woman, business woman in a capital letter. Sasa huyu mwanaume akasema, "Aa, mimi wacha huyu wanga na kuanga kisirani, wacha nifukuze huyu ndio nikaoe huyu." Sasa vile alileta huyu, huyu akaenda. Si ati alifukuza huyu mkubwa ndio huyu mdogo akaingia. Huyu mdogo aliingia ndio huyu mkubwa akaenda. Sasa huyu mdogo akakuja akasema, "I swear this relationship hakuna mahali inaenda. I will make sure I put you out or I will make sure I do you for something." Okay. Hawa watu walikuwa wanaishi kwa nyumba kufurugana usiku na mchana, wakipigana, wakiuana, wakifanyana kila kitu. So kila wakati mzee alikuwa anatishia mwanamke akimwambia nitakuua siku moja. Na huyu mwanamke alikuwa mpole sana, Esther ni mdozi ambaye tumekaa na yeye vizuri, hakukuwa na maneno mingi. Hata akikuja kazini alikuwa ananyamaza tu, hangeweza kuongea kitu chochote. Esther amelea wale watoto wa huyo mama vizuri, hata haungejua yeye ni step mom wa hao watoto. Alikuwa na house girl kwa nyumba, tena sisi tulikuwa tunamfanyia kazi. Alikuwa na wafanyikazi wa boutique na tena alikuwa na house girl wa nyumba. So Esther hakukuwa anafanya kazi ngumu, kando na kuja kuhesabu pesa na kuangalia stock kama imeisha. Okay, wadaku. Nyinyi hamuoni mwanaume ndiye ako na makosa? Hamuoni mwanaume ndiye ako na makosa? How can a man unachukua petroli unaenda kuspray ndani ya nyumba, unasema ati ni kunguni na kunguni hazijaikuwa kwa hiyo nyumba, ulikuwa unataka aje? Na huyu mwanaume alikuwa amejua ni position gani yenye atatokea. Okay, huyu mwanaume before achome hii petroli aliambia bibi yake, before achome moto akaambia bibi yake kwanza lala chini, akamkula bibi yake vizuri last supper. Hiyo ndio inaitwanga last supper. Mfanyikazi alikuwa ametoka na watoto. Yaani huyu mwanaume anajiokoa yeye maisha yake, so angekufa wote. Hello, I'm talking to you. So angekufa wote. Because tell me, mwanaume mjinga mwenye analishwa na mwanamke, anavishwa na mwanamke, anakalishwa na mwanamke, everything ni mwanamke, ako na audacity wa kumchoma Wakisii. Wakisii, drama zitaisha kwenyu lini? Drama this, drama this. I'm telling the man I hate in my life is Akisi. Na si tafadhali. I hate Akisi. I don't know why. Drama. Yani hawa watu ni drama. These Kisii people, they need wapate nini yao, dunia yao waende. Because they are not a part of Kenya anymore. Hawa watu hawayuko, hawawezi kuchanganywa na sisi. Because tell me, mwanaume tu mwenye analishwa nani? Wewe ungeona huyo mwanamke, huyo Esther angepatana na mwanamke, mwanaume Mluya, Mjaluo, amweke hivyo vizuri. Wewe ungefikiria huyo mwanaume angefikiria ule bibi yake? Ni mimi niko 200% sure bila kudanganya ama bila nini. Huyu mwanamke wa kwanza ndio yule ambaye amefitinisha huyu mwanaume. Huyu mwanaume, God, asitoke hapo hata apone. Pia yeye akufe. Unaita mwanamke kutoka kazini, mwanamke anakuja kwa nyumba, mwanamke anakuja, umepanga petroli. Tangu lini kunguni zikaua petroli ikauliwa na kunguni? Since when? Sina kwanga Dasnol ama Pur. Hiyo ndio dawa inauanga kunguni, ama maji moto na Omo. Lakini sasa hizi kunguni zinauliwa aje na nini? Na petrol station. Tukishaongea mnasema sisi ni wabaya. Sasa inakuja tu ni petrol station. Petrol station. So watu, according venye watu wamepost Facebook, which is Eric Mboya. Eric Mboya ni Mkisii. Alafu kwanza tujaenda kwa Nyakundi. If Nyakundi pia alikuwa na evidence kidogo hapa. Wait first, I saw for Nyakundi. Unajua Nyakundi anakuanga Mkisii. Ndiye anakuanga news, anatupatianga news ya huko kwa Wakisii. Something called Nyakundi. Ya, Nyakundi, Nyakundi. Nilikuwa nimeona amepost mahali. Let me check kama nitaipata. Kwa sababu tell me, mwanaume ambaye analishwa na mwanamke, uko na audacity na nguvu ya kumuua huyo mwanamke. Aje sasa? Aje sasa? Hauna asanti, hauna shukurani, unalishwa. On top of that, unaua. Na hawa ni Wakisii wenzao wenye wanasema, sio sisi. Sisi tuko tu. Hawa ni Wakisii wenzao. Kama huyu the first day, kama huyu Eric Mboya, the first day ndiye alipost, "This lady died today in Kisii Gas exploding. The couple had been having domestic issues for a long time. Those our people wamekuwa na domestic issues a long way. Huyu mwanamke angejua angetoka kwa hii ndoa. Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata husikii ila yoyote. Whereby huyu mwanamke alipenda huyu mwanaume na huyu mwanaume alipenda bibi yake. Kumbafu. Sasa yesterday, the husband purchased petrol and put in the house, said it was for eliminated bed bugs. Bed bugs, nkunguni. Today morning, he sent the house help to the shop. Few minutes after, their house was on fire. The wife died while the husband is in ICU. So say that the wife room was closed from outside. It was impossible for her to get out. What the fuck? What the fuck? Okay. Vile nilisema kwa my previous video, it seemed like huyu mwanaume alifungia bibi yake kwa nyumba, because I was just talking. Alifungia bibi yake kwa nyumba because sasa bibi yake akakosa nguvu, akasuffocate, akakufa. What is this? Sio sisi tunaongea, it's the Kisii people talk. We are not us. We are just reading from the Kisii people. Ndio hii. From the Kisii people. We are not us. Haya, this is expose. Ndio hizi. Sisi sio sisi wenye tuna nini tunasema. It's just Kisii people. And behind that kuna mambo ingine yenye inafanyika whereby huyu mwanaume anafanya vibaya, hata kama ni kumuua, amedo wrong. Amedo wrong. Sasa hiyo, okay. Oh. So huyu mwanaume alikuwa ameshajua biashara yenye huyu mwanamke anafanya, profit nini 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 nini. Sasa ameamua kumuua ndio huyu mwanamke wake na watoto wakuje waendelee hiyo boutique. I'm telling you, no business will enter there. Watauza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanafilisika. And I'm telling you, this man will suffer. This man will suffer. Yani in a capital letter, will suffer. Will suffer. Yani after mwanamke amekufanyia hayo yote, unakuja unamuua. Wakisii jameni. Wakisii, hizi drama zitaisha lini kwenu? Mara ndio wale ndio wanafukua maiti. Wale ndio wale wanachukua maiti wanaiweka nje. Wao wao tu wamoja ndio wanachomea mabibi kwa nyumba. Wao wao tu wamoja ndio, jameni. Wakisii. Waminto, ni nini? Ndugu zetu, ni nini? What's wrong, baby? What's wrong this? What's this, baby? Ni nini mbaya Wakisii? What? Mnataka mkutoke kwa capital city of Africa, of Kenya, o nyinyi muende? Kwa sababu tell me, mwanaume mwenye anachoma bibi yake, a business good woman, mwenye anamulisha shuti kila siku, unang'ara, nguo zenye ununui. That man is very stupid, useless thing. Mwanaume hana akili. Mkisii kasoro mkia mbwa hana akili. Mwanaume mjinga, blood fucking. Unachoma aje mwanamke? Why? Hata yeye akufe. Mungu chukua yeye pia akufe. Waende draw. Waende draw. Na ile duka yao kubwa nini, iungue tu siku moja, ichomeke. Hizo vitu zote zitoke. Tena nyi pia mwacheni kukimbililia ndoa za watu. Ah. Thank you. Naongea na hasira.